Tumekuwa tukishuhudia yale magari yenye thamani kubwa yakiwa yakikamatwa,
Ndio.
yakiwa yakikamatwa, lakini kunakuwa kuna uhalifu ndani yake.
Mm, mm.
Aidha itakamatwa na wahamiaji haramu na vitu kama hivyo.
Ndio. Mm.
Sasa imekamatwa gari nyingine ambayo ni Toyota Land Cruiser V8. Hii gari imekamatwa, inadaiwa kwamba ni mali ya mbunge.
Ndio.
Na imekamatwa ikisafirisha wahamiaji haramu 7 kutokea nchini Ethiopia. Na swala hili pia limechukua sura mpya baada ya idara ya uhamiaji kutokea Kilimanjaro, kule ambapo ndio imekamatwa hii gari, kudai hawajaweza kubaini mmiliki wake.
Mm.
Hawajaweza kubaini mmiliki wake.
Kubaini mmiliki wake.
Maswali tu yanakuja mengi hapo.
Ngoja ni kukatisha hapo. Inayodaiwa kuwa ni ya mbunge na haijajulikana mmiliki wake.
Inayodaiwa kuwa ni ya mbunge.
Connection ilitokea wapi?
Sasa si unajua waandishi wa fukunyuku?
Mm.
Waandishi wa history wao ndio wameamua kuifukunyua fukunyua, lakini wao sasa idara ya uhamiaji kutokea Kilimanjaro wao wanasema kwamba bado hawajaweza kubaini mmiliki wake. Lakini sasa huku sisi kwetu kwa waandishi sisi
Mm.
ndio inadaiwa kwamba mmiliki wake ni mbunge. Lakini kwa teknolojia tuko nayo sasa hivi tunaweza kukosa mmiliki, kumfahamu mmiliki.
Ngumu. Ni ngumu kidogo kwa sababu kwanza kadi inazungumza ya gari, mmiliki ni nani moja, lakini gari likamatwa na dereva, bila shaka anaweza kuhojiwa vizuri kabisa na akasema mmiliki ni nani, lakini unaweza ukafuatilia, yaani kama ambavyo tunasema serikali na mnyororo mrefu wa kufuatilia mambo yake, haiwezi kuwa ngumu kwenye kufuatilia gari ambayo tena wako nayo tayari, ni ngumu kidogo.
Na mkono mrefu. Ambao tayari wameikamata.
Na.
Na hii MJ imepita siku 24 bila idara hii hiyo ya uhamiaji ya kutokea Kilimanjaro kubaini mmiliki wa gari hiyo ambayo imekamatwa ikiwa na wahamiaji haramu.
Mm, mm.
Siku 24 zimepita mpaka hii leo. Hii leo inakuwa siku ya 25. Mmiliki bado hajabainika. Lakini pia mmoja kati ya watumishi wa Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA, yeye kadokeza Mwananchi Digital, kadokeza kwamba kumbaini mmiliki wa gari ni jambo ambalo linachukua sio chini ya dakika 2.
Ndio. Mm. Kikweli na mimi nashangaa mmiliki anakuwa kapatikana.
Sio chini ya dakika 2 unaweza kumbaini mmiliki wa gari.
Yani wanatupa kwanza kutafakari kama siku 24 na leo mmiliki wa gari hajapatikana, manake wanatupa wasiwasi pia na uwezo wa kiutendaji wa shughuli zao. Kwanza nafikiri kuna watu wawili wanashughulikia. Kuna tunasema jeshi la polisi, lakini kuna ofisi ya uhamiaji.
Uhamiaji.
Wako wawili. Manake ofisi zote hizo mbili ni kweli zimekwama kubaini umiliki wa hiyo gari
Kwa siku hizi zote ambazo tunasema kwa mpaka sasa hivi hatujapata majibu.
kwa siku zote 24. Sijui, lakini inatupa picha ambayo sio nzuri kwamba inakuwaje mpaka leo gari lipo, masuala ya kadi inawezekana yamo humo ndani, dereva bila shaka wako naye, inakuwaje mpaka leo gari limeshindikana kutambulika?
Dereva hajazungumza.
Niwape njia basi,
Wataka uwape njia.
niwape njia
Sasa mwananchi wana
manake naona kama wanachelewa, tunaweza tukawapa njia wakafanya kazi.
wao walichokifanya sasa baada ya kupata tetesi wakaamua kumtafuta mbunge ambaye alikuwepo, yes, ambaye alikuwepo Kilimanjaro tangu wiki iliyopita kwa ajili ya shughuli za kifamilia, na walimtafuta kwa kumpigia simu, lakini simu haikupokelewa na akawa ameomba atumiwe ujumbe mfupi.
Anayedhaniwa. Ndio.
Kwa hiyo wao na wenyewe wakatuma ujumbe mfupi wakajieleza pale, lakini hawakuwa wamepata majibu kutokea pale. Ingawa sasa hii idara ya uhamiaji inasema bado wao wanaendelea na uchunguzi wa kumbaini mmiliki wake. Kwa hiyo uchunguzi bado unaendelea MJ. Ingawa umesema utatoa pia mbinu nyingine, ila uchunguzi bado unaendelea. Na uchunguzi ambao umefanywa sasa na gazeti la Mwananchi, wao Wao wamebaini majina matatu.
Ndio.
Wameyabaini hao majina matatu.
Majina matatu ya umiliki wa hiyo gari.
Wameyabaini hao majina matatu ya mmiliki wa hili gari ambayo yanafanana neno kwa neno.
Ndio.
Yani hayo majina matatu yanafanana neno kwa neno.
Yanafanana neno kwa neno. Hayo majina matatu hayo.
Hayo majina matatu yanafanana neno kwa neno na majina ya mmoja kati ya mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Moja, yani neno kwa neno yanafanana majina yote matatu. Pita pale kwenye list ya
Manake ni mwananchi tu wametupa wigo wa kufikiri, lakini ukweli ni kwamba jina la kwanza linafanana na huyo mbunge, jina la pili linafanana na huyo mbunge, na jina la tatu bila herufi hata moja kubadilika.
la pili, yani neno kwa neno. Yani walifuata, yes, walifuata herufi moja baada ya nyingine mpaka neno, yani neno la kwanza, jina la kwanza maneno yako sawa, ya pili pamoja na ya tatu.
La pili, la tatu,
Haikutosha, wakapita kwenye tovuti ya bunge
ndio wakaangalia neno kwa neno yanafanana.
wakaangalia neno kwa neno pale yanafanana.
Uchunguzi hujakamilika. Tupa mashaka sana.
Mbali na hivyo pia mifumo ya bima kuonyesha mbali na mifumo ya bima kuonyesha jina la mmiliki wa gari hilo, lakini pia majina hayo matatu yako neno kwa neno ukipita pia kwenye tovuti ya bunge.
Ndio, ndio.
Na wakati gari hiyo ikikamatwa, mbunge anayetajwa hakuwamo ndani ya gari hilo, na alipotafutwa meneja msaidizi huduma kwa mlipa kodi wa TRA mkoa sasa wa Kilimanjaro kule Zablon Walwa, ili kufahamu nani mmiliki wa gari hilo, yeye amesema kwa mujibu wa sheria, sheria zilikuwa zinambana.
Ndio.
Yaani kwa mujibu wa sheria, sheria zinambana, na sheria zinavyozungumza ni kwamba hawana mamlaka ya kutoa taarifa za mlipa kodi kwa mtu mwingine tofauti na mlipa kodi au mamlaka zilizoidhinishwa. Umeona namna gani ambavyo wamejaribu kuichimba na kutafuta.
Mimi nafikiri kwanza idara ya uhamiaji, jeshi la polisi kwa kiasi kikubwa wamesaidiwa na chombo cha habari ambacho kinafuatilia kwa kina hiyo story. Wamefuatiliwa, wamerahisishiwa kwa kiasi kikubwa. Lakini na mimi niseme tu kwamba kama kuna mmoja ya mfanyakazi wa TRA akasema kumbaini mmiliki wa chombo chochote kile cha moto haizidi dakika 2. Manake idara ya uhamiaji na jeshi la polisi wanayo sehemu ya kuanzia.
Hakuna wamesema hawana sehemu ya kuanzia. Wao wamesema bado wako kwenye uchunguzi.
Ingekuwepo isingekuwa siku 24 mwenyekiti.
Wapo bado kwenye uchunguzi MJ. Uchunguzi bado unaendelea.
Sasa wakiwa kwenye uchunguzi kwa siku hizo zote, na kati kuna mtu anasema haiwezi kupita siku 2 mmiliki anakuwa amebainika. Mwenyekiti, ingekuwa ni mimi na Suzuki yangu ningekuwa nishabainika siku nyingi. Kweli nakwambia, mimi na Suzuki yangu siku nyingi sana, hata siku 2 hizo zingekuwa nyingi, nishabainika. Sasa sijui ambacho kinachelewesha kubainika kwa hiyo gari, wakati tayari kuna watu wamejitoa,
Uchunguzi. Uchunguzi.
wamesaidia uchunguzi kwamba kuna neno kwa neno majina matatu yanafanana na mtu fulani. Ni rahisi tu, tayari kuna sehemu ya kuanzia. Au anataka maelekezo kutokea wapi?
Wao wako kwenye uchunguzi wao. Si vitu vinaenda kwa protokoli zao. Tunaanzia hapa, uchunguzi tunaofanya hivi.
Itoshe kusema Watanzania wa hii nchi, nitakuja kwenye nani yangu, Watanzania wa hii nchi wote nchi hii hatuko juu ya sheria.
Wao walisema
Wote Watanzania wa hii nchi hatuko juu ya sheria, isipokuwa ziko mamlaka ambazo zenyewe zinalindwa kikatiba. Ziko mamlaka ambazo zinalindwa kikatiba, lakini wote hatuko juu ya hii nchi.
Kikatiba.
Na kwa maana hiyo, ukileta sintofahamu ya jambo ambalo wengi wanahisi ni rahisi, maana yake watu watasema kuna double standard. Hawana lugha nyingine yoyote ya kusema isipokuwa watasema kuna double standard ipo.
Kwa hiyo wanakuambia ukiwa mtu wa level fulani, pamoja na kwamba hauko juu ya sheria, lakini kuna wakati mtu anaweza akakaa juu ya sheria. Maana ndio hiyo double standard ambayo inazungumzwa.
Karibu sana kwenye Roundabout ya CFM kuelekea 4 kamili za asubuhi.